Nimetumwa na Mungu kwa huu mji wa Kawangware kuwaletea hii ujumbe. Katika kitabu cha Ephesians 4:32 inasema, "Forgive one another just as in Christ God forgive you." Bible inasema tusameheane.
Huyu pastor anahubiri vizuri sana. Sasa ndio anaendeleza kazi ya Mungu.
Msameheane, maana ufalme wa mbinguni inahitaji kusamea mwingine. Watu mtubu dhambi zenu, watu mwingine.
Pastor.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen, sir.
Aki unahubiri injili nzuri sana. Pastor, na hiyo injili imenibariki.
Kabisa.
Na hata before uitishe sadaka, Pastor, mimi hata nitoe sadaka.
Amen, amen, amen.
Pastor, wewe endelea kupiga injili.
Amen.
Haki nimebarikiwa.
Asante.
Pastor, asante sana.
Karibu. Mbarikiwe, ubarikiwe.
Amen.
It is high time uanze kusikiliza neno la Bwana. Ndugu, toa sadaka yako nawe utabarikiwa. Mkono utoao ndio ubarikiwao. Toa sadaka yako kijana.
Sadaka gani?
Mama, mama, mama.
Hata nyinyi mmezidi bana.
Una support neno la Bwana.
Kwani kila time, kila pahali tu nyinyi mmekosa kazi, si ndio?
Toa sadaka. Ah, ah.
Ah, uko na kanisa?
Nimetumwa na Bwana kuhubiri Injili. Kanisa niko nalo.
Uko na kanisa we?
Ndio. But leo nimetumwa hapa na Bwana niwaletee neno.
Nyinyi na nyinyi mmezidi bana. Kila time mtu hawezi pita tu hata na amani. Mtu hawezi tembea tu aende penye anaenda afike salama. Ndio mapasta wa barabara wako.
Hii si kazi yangu, hii ni kazi ya Bwana nafanya.
Hata kama kazi ya Bwana bana. You use Bible to enrich yourself bana. Hai, mwache mambo zenu. Tafuteni kazi hata nyinyi mfanye. Na nisikupata hapo. Nisikupata hapo.